Mambo vipi mjuzi, karibu tena kwenye ulimwengu wa UjuziKazi. Baada ya kutazama kuhusiana na gari, leo acha tuipe muda engine, tuiangalie engine kwa undani zaidi na tufahamu mambo ambayo pengine tulikuwa tuyafahamu, na hii ni kuhakikisha tu kwamba tunaendelea kutunza gari zetu, tunaendelea kutunza engine na kuzifanya ziwe bora kadri siku ambavyo zinazidi kwenda. Mimi naitwa Laurent Fanuel kutoka UjuziKazi. Makala hii imeandaliwa na Taji Nzogera kutoka UjuziKazi, na muhimu zaidi hakikisha unatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la UjuziKazi. Na nikwambie tu hakikisha una subscribe channel yetu hii ya YouTube ya UjuziKazi ili kuendelea kuelimika mjuzi na kuendelea kupata maarifa makubwa zaidi kutoka kwetu. Tulitazama gari, leo acha tutazame engine na namna gani ambavyo tunaweza tukaifanya ikaendelea kuwa bora, kuitunza, na vitu gani hatutakiwi kufanya na vitu gani tunatakiwa kuvifanya. Cha kwanza nikwambie tu, kuiacha gari ikiwa bado haijazimwa kwa muda mrefu huharibu engine ya gari. Watu wengi hufikiria kuiacha gari kwa muda mrefu bila kuzima ni afya kwa engine. Si kweli. Kuiacha gari kwa muda mrefu huku ikiendelea kuunguruma huharibu engine ya gari na kusababisha upoteaji wa mafuta. Ni vyema ukaizima engine kama huitumii ama huna matumizi yoyote na engine. Kitu kingine, kubadilisha oili ya engine mara kwa mara ni hatari. Ni vyema ukafata maelekezo kutoka kwa watengenezaji wa magari kuhusu ni muda gani unatakiwa kubadilisha oili, na pia unatakiwa utumie oili sahihi zinazofaa, zinazoendana na hali ya hewa ya mazingira ya gari lako jinsi lilipo. Hiyo ni muhimu sana. Kuna kipimo unatakiwa uweke baada ya muda fulani, baada ya kutembea kilomita fulani unatakiwa uongeze oil. Kitu kingine ambacho ukifahamu kuhusiana na engine, kujaza oili nyingi tofauti na kipimo kilichowekwa huharibu engine. Hakikisha unaongeza oil kwa kufuata kipimo sahihi kilichowekwa kwenye engine ya gari yako. Kitu kingine, kubadilisha air filter huathiri utendaji kazi wa engine. Air filter hulinda engine kutoharibika kwa kuzuia uchafu unaotoka ama kuingia. Kama air filter zimeziba, inaweza kuathiri utendaji kazi wa engine. Inaweza kupunguza ufanisi mzuri wa mafuta na pia kuzalisha uchafu kwenye engine. Kitu kingine, utumiaji wa mafuta yasiyofaa kwenye gari lako huharibu engine na huathiri utendaji kazi wa engine. Unashauriwa kutumia mafuta yanayofaa na yanayoendana na gari lako ili uendelee kuipa uhai engine na kuifanya ifanye kazi katika utendaji mzuri unaotakiwa. Kuendesha gari kwa spidi ya juu sana husababisha michubuko na uchakavu katika engine. Pia husababisha engine itumie nguvu kubwa kufanya kazi na husababisha michubuko na uchakavu katika vifaa vyake. Ni vizuri kuendesha kwa spidi ya kawaida ili kuifanya engine iendelee kubaki katika hali nzuri. Kitu kingine ni kwamba kutoifanyia engine matengenezo ya mara kwa mara kama vile kubadilisha oili, kubadilisha vifaa vyake vinavyochakaa au kuchubuka na kadhalika, huifanya ishindwe kufanya kazi vizuri na pia husababisha gharama kubwa ya matengenezo pamoja na kupunguza uhai wa engine yako mjuzi. La mwisho ni kwambie kwamba kuongeza zaidi mwendo wa mzunguko wa engine huharibu engine kwa sababu michubuko na uchakavu katika vifaa vyake husababisha kufeli kwa hatua ya awali ya engine. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo unatakiwa kuyafanya mjuzi ili kuipa uhai mrefu zaidi engine ya gari yako. Na mengine yako mengi zaidi, lakini pia kuna lile la mwanzo ambalo tumelizungumza. Hii ni tofauti na ikiwa umetembea umbali mrefu sana alafu ukafika tu ukaswitch on gari. Hiyo ni tofauti. Ukiwa umetembea umbali mrefu sana, engine imefanya kazi kubwa sana, unapofika mahali usizime tu gari, unatakiwa kuiacha iwe silence, iungurume kwa muda kidogo ili engine ipate kupoa kidogo, alafu ndio uizime. Hiyo iko tofauti na hauitumii lakini umeiwasha tu inaunguruma. Hiyo ni matumizi mabaya. Kwa hiyo unaweza ukafupisha uhai wa engine yako. Mimi naitwa Laurent Fanuel, niseme asante kwa kunitegea sikio. Ni hayo tu ambayo tumeyatazama leo kuhusiana na engine. Tufuatilie kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter uendelee kujifunza zaidi, lakini pia hakikisha umesubscribe channel yetu hii ya YouTube ya UjuziKazi. Tutakutana wakati mwingine mdau. Kwaheri kwa sasa.